Nalalamika hivi.
Ndio.
Nalalamika na hii malaini ambapo imeletwa hii ya siku hizi, sio kama ya zamani, lakini halafu hii inasumbua, halafu blocking, halafu inasumbua kwa sababu ya blocking.
Inasumbua kivipi?
Huwezi zima simu halafu uweke kwa moto, halafu kama chache yana ufungua, halafu uweke pini, anakurudia kwamba uweke pini mara tatu.
Namba gani hiyo imekuletea shida? Nisaidie na hiyo namba.
Siwezi saidia, maanake ni chere ni katika customer care ile ambapo iko hapa location katika nini Mbingu.
Sasa naomba kujua, nasema namba za siku hizi ziko na shida ya kujifunga.
Eh, hiyo tu ndio naomba.
Mbona malines ni ndogo ndogo?
Kitambo hazina shida yoyote.
Ah ah. Ile ya zamani lakini
Inajifunga tu kama umeweka ile pin wrong ama ile pin wrong.
Isitoshi.
Hiyo namba mbona?
Hiyo namba lakini chafanya kazi yake, lakini kwamba sasa ikawa lalamishi katika moyoni mwangu sasa. Laini ni kidogo, sababu ya udogo yake ndio inatusumbua katika blocking.
Yaani ni ndogo, hiyo kadi ni ndogo.
Eh, hiyo kadi ni kidogo sana, alafu sasa ndio inazunguka tena katika nini kuweka kwa simu, yani kwa phone.
We, fanya hii.
Inasumbua pole kwa sasa hizo ni kadi za
Haya, kuna enjoyment tena, kuna enjoyment ile eti kwamba enjoy na Safaricom, lakini kuna line nyingine nini, message nyingine ambayo inakula pesa ya watu.
Hiyo ni message gani inakula pesa na
Iko katika enjoy na 25. Hiyo mimi naona
Ilikukata pesa siku gani niangalie?
Kila siku, kila siku, hata juzi
Kwenye laini gani?
Kwa malaini tu ya watu yote, lakini watu yote wanalalamika hapa katika Turkana hapa hivi.
Naomba kujua nipe mfano wa laini, niambie ni siku gani amekatwa, tuangalie ni huduma gani hiyo imekukata.
Haya. Ni ya hizi malaini tu, sijui mimi sijui hatujui, lakini sasa kama kuna wanyanyasaji sasa hatujui sasa kama kuna
Kwenye mtakatwa, hiyo namba yenye imekatwa mtupigie nayo simu tuangalie.
Eh? Haya.
Ndio.